Urusi yafanya mashambulizi kabambe ndani ya Ukraine. Urusi imetumia ndege 67. Ni ndege zisizokuwa na rubani, lakini ni ndege aina ya Shahed. Wanalalamika wa Ukraine. Hawaelewi nini hasa kilichokuwa kinaendelea. Hawaelewi nini hasa dhumuni la ndege hizo kufanya mashambulizi hayo. Kwa nini hasa wa Ukraine hawaelewi? Hawaelewi kwa sababu moja tu. Taarifa inasema kwamba Ukraine imeshusha ndege 58 za Urusi za kamikaze usiku wa kuamkia Jumamosi, yaani leo hii. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Ukraine vilikamata ndege 58. Ndege hizo ni zile zisizokuwa na rubani. Ndege hizo ni aina ya Shahed. Ndege hizo zilitumiwa na Urusi kuishambulia Ukraine Septemba 7, 2024. Hii ni kwa mujibu wa kamandi ya jeshi la anga, ripoti ikitolewa na Ukraine Information News Agency. Habari hizi nimezitoa Ukraine penyewe, ni Zelensky mwenyewe anasema, angalia tumetajwa, screenshot hiyo hapo, wameandika wenyewe. Wanasema kwamba usiku wa Septemba 7 wavamizi wa Urusi walishambulia Ukraine kwa kutumia UAV aina ya Shahed. Mashambulizi hayo yalitokea huko Kursk na Yeisk, na vile vile mashambulizi hayo yalitoka kule Cape Chauda. Cape Chauda ni sehemu mojawapo kule katika rasi ya Crimea. Rasi wao kwa mjibu wa Ukraine wanasema Crimea imekaliwa kwa muda na Urusi. Inasemekana kwamba rada za Ukraine ziligundua shabaha 67, ziligundua ndege 67. Yaani ndege zilizoonekana kwenye rada zilikuwa ni ndege 67, lakini wao walikamata ndege 58. Ni maneno yao wa Ukraine. Jeshi la Ukraine, vikosi vya makombora vya kuzuia ndege, vikundi vya zimamoto na vikundi vinavyotembea na vitengo vingine vya vikosi vya ulinzi vya Ukraine viliungana katika kujibu, katika kuzuia na katika kupambana na shambulizi hilo la Urusi. Matokeo yake ndege 58 za Urusi zilipigwa risasi zikaangamizwa. Ndege 6 zisizo na rubani ziliondoka kwenye anga ya Ukraine. Ndege 6 ziliondoka, ndege 6 ziligeuza. Ndege hizo zilianza kuruka kutoka katika ardhi ya Ukraine na kuelekea tena Urusi, jambo ambalo wao hawaelewi hasa nini ilikuwa lengo la shambulizi hili, nini Urusi walikuwa wanataka. Ndege zimefika katika ardhi ya Ukraine, nyingine zikadondoka, nyingine 4, 6, sio 4, 6 zikageuza zikaanza kuelekea tena Urusi, na pia nyingine zikaanza kuelekea kule Belarus, na nyingine pia zikaelekea kule Luhansk. Luhansk ni eneo ndani ya Ukraine linalokaliwa na Urusi. Ndio maana Ukraine wanasema is this a new technique? What is this ASAP? Ndege nyingine 3 zisizokuwa na rubani zilianguka chini chini. Inasemekana kwamba ziliangushwa na mifumo ya vita vya kielektroniki vya Ukraine. Ndege 3 zilianguka zenyewe. Ndege zisizo na rubani ziliangushwa kwenye maeneo ya Vinnytsia. Ndege nyingine ziliangushwa kule Rivne. Ndege nyingine ziliangushwa kule Khmelnytskyi. Ndege nyingine zisizokuwa na rubani kutoka Urusi zilianguka zikiwa Kiev. Nyingine ziliangushwa zikiwa Kirovohrad, nyingine ziliangushwa zikiwa kwenye anga ya Mykolaiv, nyingine zilikuwa kwenye anga ya Chernihiv, nyingine pia wakasema zilikuwa zinajaribu kukatiza pale Cherkasy, nyingine zikiwa kwenye eneo la Sami. Hawajasahau eneo la Kherson nalo lilitaka kushambuliwa. Hawajasahau eneo la Poltava nalo lilitaka kuvamiwa, lakini ndege ziliangushwa zote zikiwa katika eneo hilo, zikiwa katika maeneo hayo. Ni jumla ya ndege 58. Ni Ukraine Information. Ukraine Information inaripoti kwamba vipande vya ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi ilipatikana nje ya jengo la Verkhovna. Verkhovna ni jengo la rada lililoko huko Kiev. Habari hii kutoka Ukraine ikawa imechapishwa pia na BBC. BBC kama ilivyo kawaida yao wakawa wameongeza chumvi chumvi, wakachanganya na sukari kidogo, wakasema yes, ripoti iliyotolewa mapema leo na jeshi la anga la Ukraine imesema kuwa vikosi vya ulinzi wa anga vimedungua ndege 58 zisizokuwa na rubani, huku sita zaidi zikikwepa anga linalodhibitiwa na Ukraine. Wanasema kwamba kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, ndege hizo zilipaa kuelekea katika mwelekeo wa Urusi, zilipaa kuelekea kule Belarus na zilipaa kuelekea eneo la Luhanski linalokaliwa kwa muda na Urusi. Ndege tatu zaidi zisizo na rubani zilitoweka katika ardhi ya Ukraine. Labda hawana uhakika, wanasema ziliangushwa na mifumo ya vita vya kielektroniki. Wanasema ni kwa mujibu wa jeshi la Ukraine. Wanatuhabarisha kwamba wiki hii mamlaka za Belarusi ziliripoti kuwa ndege kadhaa zisizokuwa na rubani zilidunguliwa katika ardhi ya nchi hiyo, lakini hazikutaja ni sehemu gani, hazikutajwa pia ni ndege za nani au zilikuwa ni ndege za aina gani zisizokuwa na rubani, hizo zilizokuwa katika anga la Belarus, hizo zilizoangushwa zikiwa kwa mwamba Lukashenko. Wanasema kwamba droni ziliharibiwa juu ya anga ya Belarus. Jeshi lilisema la Belarus, lakini halikueleza ni ndege za namna gani, lakini halikuelezea pia ni ndege za nani. Yes, ndege zisizokuwa na rubani zinaenda kushambulia, badala ya kushambulia zenyewe zinageuka, zinaanza kurudi zilipotoka. What is this? Mapambano makali yanaendelea, vita kali sana inaendelea. Siku hizi ndo hivyo, ni mapambano ya ndege zisizokuwa na rubani. Shahidi Magura 5. Magura 5 ni ndege hatari sana zisizokuwa na rubani zinazopaa juu ya maji, zinazozipa kizungumkuti meli za Urusi. Sitaki kuongelea ndege isiyokuwa na rubani ya Lancet ya Urusi. Maybe mada ije iandaliwe vizuri kuhusu ndege hizi.